Wanafunzi wanalalamika kwamba wazazi wanawashindikiza watoto kwenda kufata njia za uzazi wa mpango. Njia za uzazi wa mpango ni kwamba unaweza kuweka kijiti, kuna njia mbalimbali tofauti tofauti. Mimi ni mwalimu mlezi wa Fema Club. Mara nyingi nipo karibu sana na watoto. Watoto wengi wanakuja wanasema na wanapata shida, unakuta mtoto anakuwa na hedhi ya kupitiliza au ana vitu vingine ambavyo vinakuwa vina changamoto. Sasa ile inamletea madhara na inamwathiri kisaikolojia. Siwezi kusema ni wanafunzi wangapi wamenifikia kusema kitu kama hicho, lakini vipo. Sasa ni wazazi tukiri, ina maana kwa namna moja ama nyingine jamii yetu inachochea masuala kama hayo kwa sababu labda ya hali duni, labda kutokana na mazingira magumu ya familia, labda ni kutokana na shida mbalimbali ambazo mzazi anashindwa kufanyaje kudhikidhi kwa watoto. Sasa hii ni changamoto, tukubali tu kwamba hiyo hali ipo.
Hamna. Sisi wanafunzi hatuwapeleki kwenda kuwekezewa vijiti huko shuleni, ila wanafunzi wenyewe wana madarasa humo mlimani. Wazazi mjaribu kufuatilia watoto wenu wanapoenda shuleni, ujue kwamba mwanangu amefika shuleni. Kuna madarasa humo mlimani humo mengi, wanajifunza, wanazungumza jinsi ya kupata wanaume tu, hawafiki shuleni. Wanapoona wenzao wanatoka shuleni wanaenda nyumbani, ndio wanateremka kwenda nyumbani. Njia hiyo kuna wanafunzi wengi sana wana madarasa humo mlimani humo. Yaani ukitembelea mlimani, walimu mjaribu kuangalia mlimani humo wakati wa asubuhi saa 3 ikigonga saa 4 ndio wanaenda shuleni.
Sema kabisa, usibakize chochote.
Sijui kuitwa majina. Hawajui hata kusalimu good morning mwalimu, hawajui. Good afternoon teacher, hawajui. Come here, hawajui. Jana anamaliza form 4 hajui chochote. Afadhali angalau mimi nimemaliza darasa la saba, lakini naweza kuongea Kizungu vizuri sana. Wazazi wenzangu, jaribu kutembelea mlimani saa 2 saa 3, utaona mambo humo yanavyoandikwa humo. Wanajifundisha watoto kufanya mambo hayo, hata shuleni wanaenda wenyewe, hatuwapeleki sisi, wanaenda wao wenyewe, makundi makundi, wanaenda wao wenyewe, hatuwapeleki sisi. Kama mganga ameniona mimi nimepeleka mwanafunzi kwenda kumwekea kijiti, aniseme kwamba nilimwona mama fulani ameleta mtoto wake kwenda kuwekewa kijiti, waseme madaktari wapo hapo. Sisi hatuwapeleki, wanajifundisha wao wenyewe mlimani humo.
Mimi nilikuwa nimeongea kwenye hoja ambayo ilikuwa kwa mezani kwamba sisi wazazi tunawapeleka watoto wetu ili wakawekewe na uzazi wa mpango kwenye family planning. Inaweza kwamba hiyo sio kweli, kwa sababu mzazi, hakuna mzazi ambaye anaweza akampeleka. Kwanza kusikia tu kwamba mtoto wako ameingia kwenye mahusiano ya mapenzi huwa ni kero. Haya matokeo naona kusema watoto wetu ni kwamba wao wana makundi yao ambayo wanayajua wao wenyewe. Sasa wanapojiingiza kwenye makundi yao wanashauriana huko huko na uzazi wa mpango wanafanya huko huko. Lakini sisi wazazi siamini kabisa kwamba asilimia kwamba tunahusiana na mambo kama hayo. Sisi kama wazazi, hiyo halipo.
Ushauri wako kwa watoto na wazazi sasa, kama tabia hizo zipo?
Kwanza wao watoto wajijue kwamba wako wapi. Maana yake ni kwamba waachane na makundi ambayo ni makundi mabovu, kwa sababu wewe mtoto unajiunga na kundi na masuala mengine unajiunganisha huko huko. Maana yake ni kwamba kitu cha msingi nataka kushauri kwamba waepukane na makundi ambayo sio sahihi. Hiyo la kwanza. La pili, sisi wazazi, mimi mzazi siwezi kumtongoza mtoto mdogo mwanafunzi kwa sababu ni sawa na mwanangu, ila kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Kama afisa tarafa kwanza, mpaka umri huu unafika, sijui hata hicho kijiti kinachomekwa wapi. Sasa wenzangu wazazi wa Mbalika, mmefanya maamuzi ya kuanza kuwafundisha watoto hao, ikiwezekana hata wakiwa bado darasa la pili. Maajabu ya Musa. Kwa ni waombe kwanza kabisa tuache kabisa tabia hii.
Ya kuwafundisha watoto mambo yasiyostahili wakati umri wao bado hapo walipo, wanatakiwa bado waendelee kusoma, lakini pia ndo wakombozi wetu wa baadaye, ikiwa kama ndo sehemu ya pensheni zetu. Kwamba mzazi wewe unawezekana huna kazi, wewe ni mkulima, wale wenye kazi wanategemea baadaye wana pensheni watakuja kuzipokea, zitawaendesha katika uchumi wao, katika uzee wao. Lakini sisi ambao ni wakulima, basi tukazane kuwasomesha hawa watoto ili baadaye pale unapohitaji shilingi 50,000, nyumba yako bati zimetoboka, unatakiwa ukarabati, hawa watoto ndo wakufanya hizo shughuli. Lakini sasa hivi ukianza kuwachomeka hivyo vijiti wakajifunza mambo ya uasherati, hawawezi kufika mahala popote. Kwanza kabisa watakuwa wanakuwa na tamaa ya pesa kwa kutafuta kwa njia ya uasherati, kwa sababu wewe mzazi ndo chanzo kikubwa na ndo unamfundisha mtoto huyu kufanya haya mambo. Na pia nipende kusema kwamba kama serikali sasa kuanzia sasa hivi, kwa sababu nimeyapata haya, tutaanza kufuatilia na kutaka kujua kwamba hawa watoto wanaofundishwa mambo hayo ni wepi, na wazazi hao ambao wanafanya hayo tutakutana nao uso kwa uso. Niwaombe tuache tabia hizo, tuwape nafasi watoto hawa ya kusoma ili kuweza kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Kwa hiyo endapo ikibainika kwamba mwajiri au mtu ambaye kwenye nafasi ya kutoa maamuzi amemshinikiza mtu kufanya naye mahusiano ili tu huyu mtu apate kitu fulani, upendeleo, kama ni shuleni apate maksi au kama ni ajira apate kazi, basi mtu huyo tukipata taarifa atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu namba 25. Kwa hiyo mimi nitoe wito kama wazazi kweli tunashiriki kufanya hivi, tuache mara moja, sio kitu kizuri. Watoto wanapaswa, sisi ndio tunapaswa kuwa wafariji watoto. Wanaweza wakajiunga kwenye makundi mabovu, lakini endapo sisi tukifahamu, tunapaswa kuwafariji na kuwaasa, kuwatoa kwenye makundi hayo, lakini sio sisi tena tuwe chanzo cha kuwashawishi watoto wajihusishe kwenye makundi hayo.
Kwa kupitia kampeni hizi za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika wilaya ya Misungwi, tumeshtushwa sana na tabia za baadhi ya wazazi, hasa wanaowashinikiza watoto wadogo wa shule za msingi na sekondari kutumia njia za uzazi wa mpango kama zilivyotajwa na watoto wenyewe, na hasa baada ya watoto kuomba msaada kwamba wanaona zina madhara makubwa kisaikolojia, kiafya, lakini katika wajibu wao wa kitaaluma na malezi. Na wamesema kimekuwa kichocheo kikubwa sana cha watoto wengi kujikuta wanaathirika na magonjwa ya zinaa, ukimwi, lakini na utoro. Kwa hiyo mimi nadhani pamoja na ukweli kwamba kuna haki za watoto, haki za kila mtu kupata huduma za afya zikiwemo za afya ya uzazi wa mpango, kinacholalamikiwa hapa kieleweke vema ni watoto wanatoa kilio hasa wanavyoshinikizwa kuingia katika ngono katika umri mdogo na kutumika kama kitega uchumi, huku wazazi wakiwa wanashinikiza. Wametaja vitu viwili hapa kwamba kuna kushinikizwa kutumia njia za uzazi ikiwemo hizo njiti wamezitaja, lakini wengine pia wanaoshwa madawa na kupakwa maarufu kama samba waweze kuvutia. Vitendo hivi vyote wanasema vimekuwa na athari kubwa, kwa sababu hawa watoto wanaongea wao kwa wao na wanaanza kuiga na kusukuma watoto wengine ambao hawakuwa na mwelekeo huo. Rai yangu kwanza ni kwa jamii yenyewe. Nadhani changamoto za malezi zinahitaji kutokuwa tena swala la mzazi mmoja. Inatakiwa kwamba watu katika jumuiya za dini, watu katika vikundi vya kina mama, watu katika vitongoji nzengo, lakini viongozi wa dini, kamati za ulinzi na usalama hasa za vijiji, vitongoji, kata, nadhani zina wajibu mkubwa. Kamati za shule zinahitaji kuifanya jukumu hili kwa pamoja, kwa sababu imeonekana baadhi ya wazazi anasema si ni mwanangu, nimeamua kumfanyia mwanangu, lakini sidhani kama ingekuwa hivyo leo. Hata kama ukiua mtoto wako, si bado sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo nitoe wito iwe kwa watoto wenyewe wanavyoona vitendo hivi watoe taarifa, iwe kwa kitongoji, iwe kwa watoa huduma ngazi za afya. Sasa hivi KIVULINI, bahati nzuri, tunakwenda kuwa Na wahudumu wa afya wa ngazi za jamii kila kijiji watakwenda nyumba kwa nyumba, lakini tuna wanaharakati wa kujitolea. Tuna kamati za ulinzi na usalama wa wanawake ngazi za vitongoji 724, vijiji 114. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa jeshi la polisi, mbinu za uchunguzi katika jamii za jeshi la polisi zinatakiwa kubadilika. Ukiangalia kwa ukubwa wa jiografia ya Misungwi, sidhani ni sahihi sana kusubiri madawati, kusubiri taarifa kupitia kitengo cha dawati tu wote waweze kufika wilayani. Mimi nadhani zinahitajika operation ziwe za sungusungu, viongozi wa dini, kamati za ulinzi na usalama wa vijiji, kamati za shule, wazazi na walimu, viongozi wa dini, wote kwa pamoja tukilichukulia jambo hili tutapata ufumbuzi wa haraka.